Hey, bwana mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Na leo katika burudani nimekuletea LISTI ya wasanii 10 Bongo wanaojua kutupia, yani nikimaanisha wale fashion killers. Kama tunavyojua bana, umaridadi unaficha umaskini, na wasanii hawa wameweza kutuonyesha umaridadi wao kwa kujua kupangilia poa mitoko yao. Wa kwanza kabisa tunaanza naye Juma Jux, ingawa wengi wanamtambua kwa jina la Jux. Aliwahi kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mwanadada Vanessa Mdee hapo nyuma. Kijana huyu bwana da, likija swala la kuvaa anatisha sana. Jux anapendeza sana akivaa casual, lakini pia suti inampendeza. Kama umewahi kumfollow kwenye akaunti yake ya Insta, unaweza kuona jinsi jamaa anavyojua kupangilia mikato yake na inamtoa kwa namna moja ama nyingine. Wa pili ni Ommy Dimpoz. Huyu jamaa kama mnakumbuka, aliwahi kupata matatizo hapo nyuma hadi kupelekewa kufanyiwa operation, ila hilo halikumfanya aache kupenda kuvaa, kwani baada ya kupona tuliona alivyorudi kutoka kwenye matibabu nje, alikuja na mabegi kibao na watu waliweza kumtania kwa kumuuliza kama kweli alienda kufanyiwa matibabu ama shopping kutokana na mabegi kibao aliyokuwa ameambatana nayo. Ommy kiukweli anajua kutupia na nguo yoyote ile inamkaa poa sana, ila sio uongo. Na kila itwapo leo jamaa hashuki chati katika wasanii wanaojua kutupia na kupendeza. Watatu tunaye Diamond Platnumz. Diamond ni mmoja wa wanamuziki wanaofanya poa sana katika game la muziki hapa Afrika na duniani kiujumla. Ameweza kuitangaza poa Tanzania na ni mmiliki wa lebo ya WCB na WCB Media House. Huyu jamaa ni noma sana. Kwanza hakosei inapokuja hata kwenye video zake. Basi kwa upande wa mavazi lazima pia afunike, japo kuna muda anaamuaga kutuchanganya kidogo kwa kutupia makoti kipindi cha jua kali, ila hilo alimfanyi kuacha kuwa fashion killer. Wanne tunaenda naye Dogo Janja. Huyu chalini wa Ara anatokea pande za Arusha na alifanikiwa kutoka kimuziki kupitia lebo ya Tip Top Connection. Jamaa anafanya poa sana katika game lake ya muziki na pia yupo vizuri sana katika mitupio. Dogo Janja bwana hapendezi sana akivaa suti, lakini akitupia mashati yake fulani hivi makubwa makubwa, yani oversize na t-shirt pale kati nini, basi anapendeza sana sana. Watano tunaye NEDY Music. Huyu chali hana muda mrefu sana katika game ya muziki, lakini anafanya poa sana na alitambulishwa na Ommy Dimpoz kama tunakumbuka. Amefanikiwa kufanya poa sana katika muziki na amefanya collab na wanamuziki wengi sana hapa Bongo. Nedy anapendeza sana akivaa nguo mbalimbali, lakini zaidi anapendeza akivaa casual. Wa sita ni Cyril Kamikaze, ni msanii kutoka Singida na kama tunavyojua siku hizi amepoa poa kidogo na hatujajua chanzo ni nini, ila jua tumekumisi bro kama unasikia hivi. Kamikaze anajua kuvaa sana na nguo yoyote ile inampendeza, iwe suti, iwe casual, iwe jeans, yani vyovyote chali anatokelezea. Tunafuatiwa na Hizo Business anayekiwakilisha vyema Mbeya. Hizo hapendezi sana akivaa suti, ila jamaa akitupia track hivi ana pamba fulani hivi za kimamtoni anatokelezea ile mbaya. Goodluck Gozbert ni msanii wa nyimbo za Injili, lakini pia ni mtunzi mzuri sana wa nyimbo za R&B na amewahi kuandika nyimbo mbalimbali ikiwemo kumwandikia nyimbo Ben Pol na akafanya poa sana. Goodluck kiukweli anajua kuvaa. Goodluck akivaa suti, jeans, casual, yani vyote vyote vinamtoa, lakini zaidi akivaa suti anatokelezea na kuwa na muonekano bomba sana. Jinako ni wa tisa, ni msanii kutoka Arusha anayetoka katika kundi la Weusi linalomhusisha yeye Nikki wa Pili na Joe Makini. Jinako tunamweka kwenye list hii kwa sababu akiamua kuvaa bana basi anavaa sana, yani anavaa poa na anatokelezea kinyama. Lakini pia kuna muda anaamua naye kutuvurugia mambo, ila chali akiamua kuvaa anavaa kweli kweli. Na mwisho kabisa tuna Young Killer, anafanya poa sana katika mziki wa hip hop. Ametoa nyimbo mbalimbali akishirikiana na wanamuziki tofauti. Je, umewahi kumuona Young Killer akiwa katika vazi lake la suti? Basi fanya kumfollow kwenye Instagram account yake upate majibu yanayojitosheleza. Na kwa siku ya leo mimi naishia hapa, ila kupata stori nyingine nyingi za wasanii hapa Bongo na nje ya nchi, usisite kufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram na Facebook ambapo ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Mimi ni Faith James wa Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu, na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.